Wangapi walikuwepo jana? Somo la jana mlilisikia eh? Sasa leo naingia sehemu ya pili ya somo hili, ili wale ambao hawakuwepo na ambao wapo leo kwa mara ya kwanza walisikie. Inasikitisha, umejitahidi kutenda mema, alafu siku ya mwisho inafika, Yesu anakuambia sikujui. Inasikitisha, sasa hivi kuna watu wanafurahia maisha ya duniani humu hivi tulivyo, wanakunywa pombe, wanaenjoy, wanafurahia, lakini inasikitisha wewe ambao ulitoa maisha yako na kuja kanisani na kufurahia namna hii, na kuna vitu unavitamani huvipati, ulikataa kula rushwa, na kuna watu walipokea rushwa, wana majengo mazuri, wewe ulikataa kwa sababu tu ya imani, alafu siku ya mwisho inafika, wewe na aliyekula rushwa mnaingia jehanamu. Itabidi umkalishe Mungu kikao, muulize, ulitudanganya? Atakwambia nilisema ukweli, ila wewe ndio hukuelewa, hujanielewa vizuri. Ni sawa na ukiwa hapa Kenya useme yule ndugu akaaga, alafu baadaye useme akafika nyumbani kwao akasalimia wazazi. Wakenya watakuuliza, huwa aliyeaga anaweza kusalimia wazazi? Maana kwa hapa kuaga ni kufanya nini? Ni kufa. Nipungie mkono kama umenielewa. Lakini ukiwa Tanzania ukisema hivyo wanakuelewa, maana wao kuaga ni kusema bye bye, na huyu mtu anaweza akaonekana tena. Kuna wakati unadhani ulimwelewa Mungu, kumbe hukumuelewa. Kuna wakati ulidhani ya kwamba umefanya kile ambacho Mungu anataka, kumbe ulikuwa hujui. Leo kwa hizi dakika ambazo zipo, pamoja na kwamba tunahubiri hapa, ninakuomba umwambie Roho Mtakatifu ndani ya moyo wako, nisaidie somo la leo nilielewe, maana hapa ndipo wokovu wako ulipo. Haleluya, haleluya. Fumba macho. Yesu, nani awezaye kuelezea somo hili kama hutamsaidia kwa njia ya Roho Mtakatifu? Yupi atakayelielewa kama hutaingilia kati? Hivyo nakusihi, tawala mkutano huu kuanzia mwanzo hadi mwisho, ili utukufu ukurudie wewe. Kwa jina lako tumeomba, amen. Niliwaahidi ya kwamba siku ya leo nitawaambia kitu ambacho Mungu alitenda wakati mvua imetusumbua hapa, siku ya kwanza, siku ya pili, mnakumbuka vizuri? Haleluya. Siku moja nikiwa pale chumbani, nikiwa nimelala, nilimwambia Yesu, yatosha sasa. Haiwezekani tutangaze maombi yanayojibiwa alafu usitujibu. Na nikamwambia Yesu, mimi sihusiki kwenye hii habari, ni wewe unayehusika, kwa sababu mimi na siku zangu zikifika, kama huji nitakufa, watanisahau, ila wewe unakaa. Sasa wajibu hawa watu ili kuthibitisha tunachokisema ni kweli. Na kitabu changu kinakuja kinaitwa Namna ya Kuisikia Sauti ya Mungu. Nikasikia Roho Mtakatifu akiniambia kesho sitaleta mvua. Haleluya. Na ile siku jua liliwaka. Haleluya. Haleluya. Na nilimwambia ombi la mwisho kwamba siku ya Sabato bora utuletee jua kuliko mvua. Na akasema, mwanangu, nimekusikia. Kwa hiyo hata nakuja hapa nikiangalia anga liko hivi sishangai. Baba amejibu. Sasa kwa nini tusimsifu yeye? Haleluya. Na leo baada ya maombi haya ambayo tutayafanya hapa jioni na mengine baada ya somo hili, kuna watu Mungu atawatendea maajabu, mtashangaa. Hapa hapa ile siku tulipoanza, siku na watu maumivu yalikatika hapa hapa. Mlikuwepo hamkuwepo? Wale watu nimekuja nao kutoka Tanzania, si hapa hapa mnawafahamu? Na kuna mwingine uvimbe ulipotea hapa hapa. Alinichekesha wakati niko hapo kwenye gari, anaambia pasta, anasema mchungaji, na utafuta uko wapi? Nikamwambia usiutafute, haupo. Ukiutafuta unauita uje tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo Kuna kitu Mungu anakwenda kukutendea leo leo. Swali ambalo ndilo somo la siku ya leo linasema, unazaliwa na Adamu yupi? Unazaliwa na Adamu yupi? Na utaniuliza mchungaji, kwani kuna Adamu wawili? Wako wawili. Na kuanzia leo ujue wako wawili, na tutaangalia anayekuzaa wewe ni yupi. Tutakupimia hapa hapa. Kama wewe sio ndugu yetu tujue kabisa. Mshike mkono jirani yako, mwambie unazaliwa na Adamu yupi? Maana kuna Adamu wawili. Katika somo letu ambalo tumesomewa fungu letu kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza fungu la 17. Natamani sasa hivi tuanzie fungu la 15. Na mzee huyu mwanajeshi mstaafu nilimuomba kabisa, nikamwambia tusome lugha mbili, kwa sababu kuna kitu ambacho Kiswahili kimepungua uzito, na akatusomea Kiswahili cha kisasa na Good News. Sasa nataka tuangalie lugha zote hizi. Tutaangalia version tatu. Tutaangalia Good News, tutaangalia Kiswahili cha kisasa, tutaangalia Kiswahili cha zamani. Maana wengi Biblia zenu mlizo nazo ni za Kiswahili cha zamani, ila nimeona Kanali ana Kiswahili cha kisasa hapa. Sasa twende hizi zote tuzione. Anzia Kiswahili cha kizamani, kile cha zamani, anza nacho, kile ambacho kila mtu anacho cha zamani. Anzia fungu la 15. Sikiliza vizuri kabisa mafungu haya, ndipo utaelewa. Na ukijikuta unasinzia, ikemee hiyo roho kwa jina la Yesu. Maana shetani hataki usikie hii habari. Simeona hata maiki ya msomaji imevurugika. Lakini leo iwe iwavyo, lazima tusome hili somo. Haleluya. Haleluya. Lazima hata kwa kutumia maiki ya waya. Shuka utumie ya waya. Leo zege haiwezi kulala, liwalo na liwe, lazima tuseme hii habari. Maana kuna mtu leo anakwenda kufunguliwa sasa hivi. Haleluya. Haleluya. Unazaliwa na Adamu yupi? Yupi ndiye Adamu aliyekuzaa wewe? Lazima tujiulize. Kumbe ndio maana huenda siku zote unahangaika, hujajua Adamu wako ni yupi, baba yako ni nani, hujui. Hebu sikia.
Tuanze na Kiswahili cha Kimvita, Yohana 1 fungu la 15. Yohana alimshuhudia akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu.
Akasemaje? Ndiyo. Alikuwa kabla yangu.
Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea
Stop. Katika utimilifu wake huyo sisi wangapi? Sote tumepokea kitu gani?
na neema juu ya neema.
Tumepokea neema juu ya nini? Nataka nisikie sauti za watu vizuri. Tumepokea neema juu ya nini? Sio neema kidogo, ni neema juu ya nini? Ya neema. Tungetumia Kiswahili cha sasa, tungebadilisha, tungeruhusiwa kutengeneza kamusi yetu mpya, tungesema tumepokea maneema mengi. Haleluya. Lakini nasema ni neema juu ya neema. Endelea kidogo sasa, Ndio.
17. Kwa kuwa torati ilitolewa na mkono wa Musa,
Hiyo ndio nataka sana. Torati ilitolewa kwa mkono wa nani? Wa Musa.
neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo.
Neema na kweli zilikuja kwa mkono wa nani? Wa Yesu Kristo. Sikiliza vizuri. Kuna tofauti ya kutolewa na kuna tofauti ya kuja. Rudia fungu la 17 tena.
Kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa,
Torati imetolewa kwa mkono wa Musa. Ngoja niweke Kiswahili cha Kenya kidogo. Torati ilipeanwa kwa mkono wa Musa. Niko sawa? Torati ilitolewa kwa mkono wa nani? Wa Musa. Lakini
neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo.
stop. Neema na kweli zilitolewa au zilikuja? Kuna tofauti ya kuja na kutolewa. Usichanganye, ni vitu viwili tofauti. Haya, nenda kasome Good News. Sikiliza sasa. Fungu hilo hilo 17.
7. Good News inasema hivi: God gave law through Moses,
Ndio. God gave law through Moses.
but grace and the truth came through Jesus Christ.
Grace and truth came. Hallelujah. Kuna tofauti kubwa ya to be given and to come with. Ni vitu viwili tofauti kabisa. Usije ukavichanganya. Kumbe Nahitaji kukuambia, ikiwa ulimsikia Musa akisema usifanye hivi, usifanye hivi, Musa hakuja na hayo maneno, alipewa akaambiwa alete. Na siku zote mtu anayeleta haleti kitu kwa ukamilifu. Unasema mchungaji, unamaanisha kwamba zile amri 10 alizoleta Musa alileta zilikuwa na mapungufu? Ndiyo, na mimi nakuthibitishia leo hazikutosha, zilikuwa na shida, shida kubwa sana. Kwa hiyo mchungaji, nataka kusemaje? Nataka kusema hivi, final ni Yesu Kristo. Haleluya. Huyo Yesu akija akisema ndiye tunayemsikiliza. Au unasema mchungaji, unamaanisha Yesu anaweza akasema kinyume na Musa? Ndiyo, na kuthibitishia alivyosema tofauti. Maana unadhani walisema sawa, ngoja nikwambie, walisema tofauti. Kaa vizuri, ukichanganyikiwa sasa utanielewa baadaye. Haleluya. Sikiliza, Yesu anasemaje? Yesu anasema, watu wa kale wamewaambia usizini, bali mimi nawaambia, amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amezini naye, amezini naye moyoni mwake. Musa alisema hiyo? Naongea na watu au na binadamu? Musa alisema hiyo? Hakusema. Musa alisema mkimwona mtu mzinifu pawe na mashahidi wawili au watatu, mkithibitisha mpelekeni nje, mpigeni mawe. Kwa sababu Musa alipewa ile ripoti akaileta, hakuielewa vizuri. Mtoa habari mwenyewe amekuja, original is Jesus. Haleluya, haleluya. Yesu ndiye anawaambia hivi, watu wa kale waliwaambia usiue, bali mimi nawaambia atakayemwonea ndugu yake hasira ni muuaji. Musa yeye alisema mkimwona mtu amemuua mwenzake na ikatokea alimuua kwa makusudi, mtu huyo naye inapaswa auawe. Lakini kama alimuua kwa bahati mbaya na huyu mtu akakimbilia mji wa makimbilio, huyu mtu apone. Yesu anawaambia hii sheria mngefuata vizuri, mngekuwa mmeshaua watu wengi sana, maana hata aliyemuonea ndugu yake hasira ni muuaji. Na mimi nawauliza, kwa staili hii, kwa sheria ya Musa, tunapona? Eh? Tunapona? Hamna. Maana hata hapa tulipokaa hapa, mkutano umejaa namna hii, najua umejaa sana na viti havitoshi. Itokee tu umekalia kiti chako, ukatoka nje ukaenda kujisaidia, ukarudi ukakuta mtu mwingine amekalia kiti chako. Kwa sababu ni kanisani, utaogopa kumwambia ondoka, ila kuna jicho utamwangalia linatosha kumwambia ondoka. Naomba unisikilize vizuri. Jana niliwaambia shetani anapenda kuattack mind, na katika akili yako anakulisha mafundisho potofu ili ukate tamaa ya kwenda mbinguni. Lakini jana tuligundua wokovu wetu umejengwa kwa Kristo Yesu kwa 100%. Haleluya. Sikiliza vizuri sasa. Anasema hivi, kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli. Kuna vitu vingapi? Ni neema na kweli. Usipojua neema na kweli, utaishi chini ya laana, utaishi chini ya condemnation, utaishi chini ya woga bila kujua tayari ulichokuwa unakihitaji umekipata, ila hujui. Wakati nipo Kitengela nilikuwa nawaambia, niliwahi kuombea kitu ambacho Mungu ameshanijibu, ila nilikuwa sijui kama amejibu. Ni wakati nanunua hiyo gari hapo, nilikuwa na upungufu wa pesa. Nikamwambia Mungu sina, na watu wa gari wameniambia usipoleta pesa iliyobakia tarehe fulani, tunaondoa habari ya wewe kununua hii gari, tunamuuzia mtu mwingine. Nikaomba sana, nikaomba sana. Kuna mtu alikuwa amenipromise akaniambia, mchungaji, hiyo iliyobakia tafuta kiasi hiki, iliyobakia mimi nitakupatia. Sasa siku ambayo ndio deadline imefika, ninahangaika, yule mtu nampigia hapokei simu, na akili ya kibinadamu inaniambia amekosa pesa, ndio maana anaona aibu kupokea simu yako. Na wala ananipigia simu, mchungaji, tuna kazi.
Cancel habari yako, hakuna kununua hii gari tena. Usiku nikakesha, ninaomba, nimelala kwenye saa 9, namwambia Mungu tenda muujiza. Yaani ni asubuhi naletewa chakula chai, nilikataa kula, ninang'ang'ana na Mungu kama Yakobo. Inafika kwenye saa 4 napiga simu, yule mtu anapokea kwa haraka, nasema asante Yesu, majibu ya maombi haya. Anaambia pastor, jana nimekuwa busy na mikutano, nilishindwa kupokea simu yako. Sekretari wangu alikupigia simu akakwambia habari ya ile cheki. Nikamwambia hapana. Akasema tulideposit tangu jana. Ngoja nikutumie kwa WhatsApp ukawaonyesha watu. Mimi nimekesha jana naomba na usiku sijalala, naombea kitu ambacho kilijibiwa tangu jana. Unasema mchungaji unamaanisha nini? Namaanisha hivi, kuna watu hapa mmehangaika hata hamjui mnakwenda mbinguni wakati majina yenu yalishaandikwa na hamna habari. Ndio maana hata siku ikifika ukiambia ingia mbinguni unakataa. Unasema, mimi kwani mimi ni wa mbinguni? Mungu atusaidie sana. Sikiliza. Ziko njia tatu halali za kupata vitu. Njia tatu tu halali. Na hizi njia tatu hizi hizi ndio zinatumika wewe kuingia mbinguni. Kwa hiyo wewe utachagua mwenyewe siku ya leo ni njia gani unapenda ikupeleke mbinguni. Ziko njia ngapi? Tatu tu halali. Ina maana kuna nyingine nyingi za kupata vitu sio halali, ila hizi tatu peke yake ndio halali. Ila wewe leo unatakiwa uchague katika hizi njia ipi umekubali ndio barabara ya kupitia. Utachagua wewe mwenyewe. Mimi unavyoniona hivi katika haya maisha, nimechagua njia ile ambayo ni rahisi. Ngumu sitaki. Habari ya kwako. Ngumu mimi sitaki. Nataka njia ngumu ya nini? Njia ngumu inanisaidia nini? Sitaki. Hata wewe hapo ulipo ukiambiwa, unajua kwa nini nilikuwa sipendi hisabati, mathematics. Ila hesabu naweza. Kuna tofauti kati ya hesabu na hisabati. Treasurer. Hisabati ni mathematics. Hesabu ni accounts. Hisabati nilikuwa sitaki kwa sababu ina njia complicated. Unaambiwa, anaweza akakwambia 2x plus 3y equal to, then find x. Namtafuta x, mimi najua mliweka wapi. Mimi nihangaike kutafuta x. X wenu mumfiche wenyewe, mnihangaishe mimi kumtafuta. Kwa nini nihangaike na vitu kama hivi? Lakini unajua accounts is very simple. It's credit, debit. Mwisho wa maneno. Haikuhangaishi tafuta y, tafuta x. Account haina hayo maneno. Wala. Hasa sikiliza. Njia halali ziko tatu tu. Na ni rahisi, utaamua mwenyewe ipi inakufaa. Na hizi leo ukiamua leo, mojawapo au mbili peke yake ndio zitakupeleka mbinguni. Nataka tuanze kuangalia njia ya kwanza halali ya kupata vitu. Njia ya kwanza halali kabisa ya kupata vitu, ya kupata utajiri, ya kupata unachokitaka. Njia ya kwanza halali kabisa ni kufanya kazi. Haleluya. Ni kufanya nini? Kazi. Basi ukifanya kazi utapata. Ukiwa mvivu utakufa maskini. Ni rahisi namna hiyo. Yaani wewe mwenyewe tu amua. Ukiamua kufa maskini usifanye kazi yoyote, utakufa maskini. Na Mungu hahusiki. Ellen White anasema Mungu anatoa fursa sawa kwa kila mtu. Utajiri unategemea utakavyotumia hizo fursa. Basi wote tumepewa fursa sawa hapa. Ndio maana unaweza ukakaa hapa Nakuru huna hata ndururu, alafu akaja mwenzako anafanya kazi siku mbili tatu amepata. Ndio maana nawaambia kama uganga wa kienyeji ungelipa, ungekuta Wakikuyu wamekuwa waganga wa kienyeji.
Huwezi kukuta bango limeandikwa mganga kutoka Nyeri. Hata andikaje hiyo kitu hailipi. Haina pesa hiyo, ni ya kudanganya watu. Kule Tanzania huwezi kukuta mganga kutoka Moshi. Wa nini? Hailipi hiyo. Mganga atoke Moshi afanye nini? Wao wanajua fanya kazi pata pesa, fanya biashara pata pesa. Wakati wewe unabadilisha mashati kila siku, Mchaga na Mkikuyu yuko tayari avae shati moja hata kwa miezi 6 ili afikie target yake ya pesa. Wewe ukianza kumjadili, oh, shati ni ile ile, yeye hana maneno, ana target. Fanya kazi. Na katika wokovu, ili uweze kuokolewa, ziko njia kama hizi. Ya kwanza, shika amri 10 za Mungu zote kwa ukamilifu. Ndiyo njia ya ngapi? Ya kwanza. Na tutaipima, ukiiweza hiyo, mbingu ya kwako. Hiyo ndiyo njia namba 1. Utaniambia, pastor, hii inawezekanaje? Ni rahisi kama unaiweza. Ili uhesabiwe haki kwa kushika amri za Mungu, inatakiwa ushike amri za Mungu kutokea ndani, sio nje tu. Na huku nje tuna watu wengi sana ni wanafiki, wanajidai. Kuna tofauti kati ya behavior na character. Hapa watu walivyokaa hapa wana behave, lakini character zao, wewe nenda ukawaone wakiwa peke yao, ndio utajua wana character mbovu. Ila mbele ya watu ana behave vizuri, yuko safi kabisa, lakini nenda umwache sehemu ambayo yuko peke yake na hakuna mtu anayemuona, ndipo utajua character. Ndio maana wanandoa wengi wanalia, kwa sababu zile siku za kwanza, miezi ya kwanza, wakati anakuchumbia alikuonyesha behavior, ukaipenda. Mlivyokaa ndani akafungua character. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa hiyo. Sasa mtu anaweza kusema hivi ndio yule yule au alibadilika? Alikuwa na behave kwa sababu ana target. Ukitaka uokolewe kwa kushika amri 10 zote, unatakiwa uzishike kuanzia nia ya ndani, isiwe na kasoro yoyote, na uzishike zote 10 bila kukosea hata. Fungua kitabu cha Yakobo sura ya 2 fungu la 10.
Yakobo sura ya 2 fungu la 10 nasema, maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote.
Asante sana. Naomba waje hapa watu watatu kwa kujitolea. Sitawauliza maswali. Yaani nyie siwaulizi maswali, nitauliza watu, sio nyie, msiogope. Na ili niwape ushahidi kwamba sitawauliza maswali, msipewe mic. Hapa chini hapa. Mkiwa hapa mtanizidi urefu. Hapa. Nitatumia lugha ya fumbo ambayo nyie mtanielewa. Tuko sawa? Tuna dini nyingi hapa duniani. Huyu tumpatie dini gani? Kwa jinsi alivyovaa, eh? Huyu ni ustadhi. Huyu tumpatie dini gani katika dini za Kikristo? Roman Catholic. Anafanana fanana kuwa altar boy. Huyu tumpatie dini gani? Pentecost. Na madhehebu yao yote, maana wako wengi. Haya. Hapana. Huyu tumpe Sabato. Yaani tukose kabisa mwakilishi wa Sabato hapa. Huyu tulimpa dini gani? Unajua kwamba Biblia inasema hakuna wokovu kwa mwingine, kwa maana hakuna jina jingine chini ya mbingu walopewa wanadamu kuokolewa kwalo isipokuwa jina la nani? Kwa kinachomfanya huyu asiokolewe ni kwa sababu hamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa hiyo inamdisqualify kwenda mbinguni. Tunakubaliana? Tuko sawa? Kwa sababu njia ni Yesu Kristo peke yake. Na kwa huyu Huyu amekuwa disqualified, lakini katika matendo yuko vizuri. Anatoa zaka, anasaidia maskini, na kila akisikia ikipigwa swala swala anakwenda kuswali. Na biashara yake akisikia swala ikipiga, biashara yake anafanya nini? Hata kama mmekuja wateja, anawaambia kaeni hapo, subiri naenda kuswali kwanza. Yuko vizuri na Mungu wake kabisa. Na mpaka anakaribia, samahani, huenda ukaishi miaka mingi, natumia tu mfano usije ukasema. Anakaribia kufa, anaandika wosia. Anasema mali zangu zote ziuzwe na msikiti ujengwe na nyingine wapewe yatima. Huyu hapa, huyu yuko vizuri katika imani yake aliyofundishwa, lakini shida yake moja tu, anasali siku gani? Siku ya naongea na watu au na binadamu? Anasali siku gani huyu? Ya kwanza ya juma. Ndio shida yake. Hivi vingine vyote wameanzisha mpaka jumuiya, siku ya Jumamosi wanafanya ibada, yuko vizuri katika jumuiya yake, lakini anamisi kitu hiki kimoja tu. Huwezi kumsikia na tabia chafu zozote, pombe hanywi, yuko safi kabisa. Huyu hapa Sabato yuko vizuri sana. Jua likizama tu watoto wake wamefunga kila kitu, panaimbwa ikumbuke kote, yuko vizuri. Na hata sheria ndogo ndogo za dini, mmenielewa? Sheria ndogo ndogo za nini zote anashika, zaka anatoa, yuko safi kabisa kabisa, yuko vizuri, hana tabu. Lakini ana ndugu yake wanagombania shamba, hawasalimiani. Tuko sawa eh? Rudia lile fungu letu sasa.
Yakobo 2:10.
2.
Maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote.
Wote hao watatu mbele za Mungu wanaandikiwa amount ngapi? Hao wote watatu mbele za Mungu wameandikiwa ngapi kule mbele? Work done equal to 0. What? Maana kwenye amri 10 za Mungu zinasema hakuna 9, hakuna 8, hakuna 2. Ni ushike zote ngapi? Kwa hawa wote hapa wameandikiwa ngapi? Ngoja niulize tena. Huyu ameandikiwa ngapi? 0, 0. Huyu ameandikiwa ngapi? Huyu ameandikiwa ngapi? Lakini ukiwakuta wakizozana, kila mmoja anajiona ni bora kuliko huyu. Huku anamponda huyu, anamwambia mambo gani mnafanya nyinyi? Huyu naye anasema, anawaambia hawa, yani nyie wote mna matatizo. Mimi ndio niko sawa. Watashangaa siku wakifika mbinguni wote wameandikiwa. Rudini, rudini, rudini. Nataka niwaulizeni swali katika hii njia ya kwanza hii. Kuna watu wanatenda matendo mema au hawatendi matendo mema? Wapo. Fungua kitabu cha Isaya sura 64 fungu la 6.
Isaya 64 fungu la 6. Biblia inasema hivi: Kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu.
Ndio. Stop. Mimi huwa napenda nikifundisha naongea na watu pia. Kwa maana sisi wangapi? Sisi wangapi? Waumini mko kwenye hili grupu hampo? Deacons na deaconess mpo hampo? Elders na pastors wapo hawapo? Kwa sisi wangapi? Hata mimi ninayehubiri nipo sipo? Nimeingizwa humo. Sisi sote tumeingia, hakuna anayetoka hapo.
Kwa hata na mimi nipo. Hebu nisikie ujumbe unaonihusu mpaka mimi.
Na matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi.
Matendo sio mabaya kweli. Hasomi mabaya.
Inasema na matendo yetu yote ya haki.
Jamani, matendo yetu ya ha? Sio matendo mabaya. Matendo yetu ya yamekuwa
haki kama nguo iliyotiwa unajisi. Sisi sote twanyauka.
Umeenda fungu ambalo sio nini? Nakuuliza, umeenda fungu ambalo sio nini? Ndio lenyewe. Haya, ngoja niwarudishe hapa. Jamani, sikilizeni vizuri. Eti matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa nini? Yaani kama kuna tendo zuri la haki ulilotenda mbele za Mungu linaonekana kama nguo iliyotiwa. Ili neno unajisi maana yake ni nini? Neno la Kiebrania unajisi ambalo limetumika hapa lina maana mbili. Maana ya kwanza nitaiongea waziwazi, maana ya pili nitabadilisha lugha nipunguze ukali wa maneno. Maana ya kwanza ya unajisi ni sawa na uchukue nguo nyeupe uingize kwenye kinyesi cha muda mrefu kimekuwa cheusi, uikoroge ile nguo pale, alafu ukikoroga ile nguo ndipo uvae, alafu unamwambia watu niko smart. Wakati watu wakati ule wanashika pua zao. Kwa hiyo kama una tendo jema lolote ulilotenda, ukisimama mbele za Mungu, shap, Mungu anashika pua, inanuka. Anasema Bwana, mimi nilikuwa mkamilifu sana, hata nilikuwa sijadhulumu mtu, sijaiba. Mungu anasema inanuka hiyo, inanuka, inanuka. Maana ya pili ya kutiwa unajisi ni ile nguo ya wale wengine. Mmenielewa? Kwa hiyo kama una kitu cha kujiringia mbele za Mungu leo, nataka ukiweke chini, kinanuka. Yule Farisayo akasema, Bwana, mimi sio kama mtoza ushuru, mimi nafunga mara ngapi? Alafu anasema natoa zaka. Kama hiyo unaringia mbele za Mungu, inanuka, weka chini, haifai. Kama kuna siku unasema Bwana, niongelee kwangu mimi mhubiri na wahubiri wenzangu. Kama unasema Bwana, mimi nilifanya crusade nyingi sana, watu wengi walibatizwa wengi sana, anakuambia inanuka hiyo, weka chini. Kama uko hapa ni mshiriki umekaa unasema mimi nilichangia sana ujenzi wa kanisa, kanisa likajengwa, almost 40% ya hilo kanisa is my contribution. Mungu anasema inanuka, weka chini. Mshike mkono jirani yako mwambie weka chini, inanuka hiyo, inanuka. Kama unasema Bwana, kuna hiki na hiki nilifanya kizuri, anakuambia kinanuka hicho, weka chini, hakijafikia standard ninayotaka mimi, weka chini, kinanuka. Kwa hiyo njia ya kwanza ya jitihada zetu na kazi zetu wote tumekiri tumeshindwa. Wangapi wananyosha mikono wanasema mchungaji, hii njia ya kwanza kupata wokovu kwa nguvu zetu tuna declare tumeshindwa. Nyosha mkono ili nikuonyeshe njia nyingine. Unasema hii ya nguvu zangu nimefanya nini? Tumeshashindwa tayari. Tuje njia ya pili. Njia ya pili ili upate kitu, kama huwezi kununua smartphone yenye thamani ya shilingi 100,000 ya Kenya, kama huwezi kuafford, mtu mwingine anaweza akanunua akakupatia bure. Hiyo tunaita ufadhili. Kwa hiyo njia ya pili ya kupata, labda upewe namna gani? Bure. Sasa unasema je, inawezekana nikapata wokovu bure? Tuangalie vizuri Biblia inasemaje. Hii ni njia ya pili ya kufadhiliwa tu. Isaya 55 fungu la kwanza. Hivi inawezekana ukapewa bure?
Watu wasionitaka wanauliza habari zangu.
Ni Isaya 50 na ngapi?
55.
55 fungu la kwanza Endelea labda.
Fungu la kwanza. Watu wasionitaka wanauliza habari zangu. Nimeonekana na hao wasionitafuta. Na liliambia taifa lisiloitwa kwa jina langu. Nitazameni, nitazameni. Mchana kutwa nimewaonyesha mikono yangu.
Nimewaonyesha
mikono yangu watu walioasi.
Aya, subiri nikupatie, sio hiyo nayoitaka. Ngoja nikupatie. Ni 50 na ngapi?
5.
55 fungu la kwanza. Mbona kama si hujasoma hiyo ndugu yangu? Maana sioni kama nimechanganyikiwa kiasi hiki.
55.
Bwana, kweli wazee wako hapa bwana, una wachungaji hapa.
Haya, kila aonaye kiu, njooni majini, naye asiye na fedha, nunueni mle.
Kila aonaye kiu, njooni majini, naye asiye na fedha, njooni mnunue mle.
Naam. Njooni nunueni divai na maziwa bila fedha na bila thamani.
Haleluya. Kuna njia ya pili ya kupewa namna gani? Bure. Unapewa bure, unapewa bure, unapewa bure, bure tu. Acha nguvu. Anasema acha, ni mwanangu huyu, ninamfahamu, ni mpambanaji, hawezi kata tamaa. Amewaona watoto wake wakifa, hawezi kukubali, atapambana mpaka tone la mwisho. Yuko hapa anang'ang'ana. Yesu anaangalia anasema, na mimi natamani mtu wa kunitia moyo angalau kidogo, stress ni kubwa, mzigo ni mzito, nani wa kunisaidia angalau nipe pole? Alipoangalia anakuta wanafunzi wake wote wamelala. Nisikilize, ukitaka ujue rafiki wa kweli, angalia siku una shida, ndipo utajua rafiki wa kweli. Juu akiangalia ile miti yake, anaona miti aliyoiumba, maana vyote viliumbwa kwa yeye. Ile miti ikamtazama mfalme wake, ikaanza kumdondoshea matone ya maji ya umande wa usiku, kana kwamba miti inasema tunakukubali, you are the King of Kings and Lord of Lords. Tunakushangaa leo uko katika hali hii na hakuna kusaidia, tunadondosha umande angalau. Na wakati ule Yesu alipokutazama wewe, akakuona wewe unaingia motoni, unachomwa moto, anatazama akakuona na dhambi zako. Mwisho akasema no, siwezi kuvumilia kumuona mtu anakuru anapotea, siwezi kuvumilia, siwezi. Mwisho Yesu akamgeukia baba yake akamwambia, Baba, nimekubali, si kama navyotaka mimi, mapenzi yako yatimie. Alivyotamka hivyo, malaika akachomoka, akashuka Yesu alipo, akamwambia Emmanuel, keep it up, keep it up, tuko pamoja. Tulikuwa tunakuangalia, lakini tumejua wewe ni mpiganaji. Biblia inasema malaika wakashuka wakamtia nguvu. Ndipo mwanaume akasimama, damu zinachuruzika kwa sababu hajapigwa na mtu, hapana. Jasho limegeuka mpaka limekuwa ni damu. Anatembea na nikwambie, Yesu alikuwa hajawahi kunyoa nywele, maana alikuwa ni mnadhiri. Kwa hiyo damu inatiririka katika nywele nyingi, inatiririka. Ni simba anayetoka kupigana. Yuko pale anatembea, anatembea, anatembea. Yesu anatembea, anatembea, huku damu inachuruzika, damu inachuruzika, na ananyanyuka mpaka pale anamkuta Petro amelala. Anamwambia, mmeshindwa kukesha nami hata saa moja. Petro ananyanyuka, anakuta Yesu damu zinatoka. Ndipo anaambia, nyanyukeni sasa, twende, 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 twendeni, twendeni, maana anayenisaliti anakuja. Yesu anatembea, anakutana na Yuda Iskariote na wale wanajeshi wengi wanahitaji kumkamata. Yesu akaangalia wanafunzi wakaona ni waoga hawa, hawawezi kustahimili. Akawaambia, mnamtafuta nani? Wanasema Yesu wa Nazareti. Akasema ni mimi, nikamateni. Wakadondoka. Pop! Utaniuliza kwa nini walianguka? Kuna neno Yesu alitamka la hatari. Alisema I am. I am. Na I am ni Yahweh. Na haiwezekani mwanadamu amkamate Yahweh. I am. Aliposema I am, malaika wakawapiga tu kana kwamba wanaambia mnamkamata I am. Walivyonyanyuka, nilitaraji wakimbie, lakini dhambi ikupofusha, huwezi kuelewa hata ukionywa. Wananyanyuka tena, anasema mkamateni. Yesu akamwambia basi nikamateni mimi, waacheni hao. Kuna ndume moja ilikimbia inaitwa Yohana, ikaacha na nguo. Na Yohana ni mjanja, hajitaji, hasemi kwamba ni mimi, maana ndiye aliandika hii story. Hasemi mimi Yohana nikakimbia mpaka nguo zikadondoka. Anasema mwanafunzi mmoja apendwaye alikimbia mpaka akaacha nguo, hata ikujisema ni yeye. Haikuwa ndogo. Namuona Yesu akiwa anatembea sasa, wanamsukuma huko amechoka, wanampiga, anadondoka, ananyanyuka, huyo anaondoka, anafika mahala fulani, anaulizwa maswali, anajibu vizuri, lakini mtu mmoja anakuja anampiga kofi pop, Anamwambia unamjibu kuhani mkuu hivi? Yesu anamuuliza, wapi nimejibu vibaya? Na kama sikujibu vibaya, liko wapi kosa langu? Hakuna. Ananyanyuka tena anabeba msalaba wake, wanampeleka sasa. Lakini kabla ya msalaba, mtu mmoja akatoa amri akasema apigwe mijeledi. Akaenda mahali akashikilia, ameshika nguo zote zimevuliwa. Achana na hizi picha mnazoonyeshwa kwamba Yesu alikuwa amevaa nguo, hakuvaa nguo, ni mhalifu. Ameshika hapo, na wanaopiga mijeledi wakaja, na ile mijeledi ilikuwa nini? Ni kamba za ngozi, na mwisho kule zimewekwa ndoano ile ya kutolea samaki baharini kwenye ziwa, ndio imewekwa mwisho. Kwa hiyo amekamata namna ile, ndipo yule mtu anapiga, inakamata ngozi inatoa. Yote ilikuwa ni tekniki ya shetani ya kumkatisha tamaa Yesu akatae msalaba. Lakini kila akipigwa, shetani alikuwa hajui kwamba anavyopigwa ndivyo sisi tunapokea uponyaji. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Anapiga inatoa nyama, anapiga inatoa nyama, anapiga. Mwisho anasema haya, chukua msalaba wako. Yesu anauchukua msalaba wa mti, unalala juu ya mgongo wenye majeraha uliokatwa katwa, na ule mti ule unamchubua wakati anavyotembea, unatoa na nyama zake huku anatembea. Ndipo akasimama Simon, mtu kutoka Afrika, akatazama kwa mbali, asema huyu siye yule mwalimu anayefundisha watoto wangu, mtu mwema, imekuwaje leo namtendea haya? Akamwona Yesu anadondoka, ndipo Simon akasogea, akafika pale, na naweza kusaidia msalaba. Ndipo akauchukua akaubeba. Sikiliza, wa Afrika tuliwakilishwa kubeba msalaba wa Yesu. Akaenda nao mpaka Golgotha. Wakati wale wengine wanakataa kufungwa, wanagoma, hatutaki sisi, hatutaki, ni wajeuri. Yesu yeye anamuuliza askari, unataka nilale namna gani kwenye huu mti? Anasema lala namna hii. Akaenda anamuuliza askari, hapo nilipoweka mikono unaweza ukapiga misumari vizuri? Sema ndio. Akagonga ti ti ti. Msishangae mwishoni yule askari anasema hakika huyu ni mwana wa nani? Maana anamshangaa, anakubali kushirikiana, so cooperative. Akimwambia tukupige misumari kwenye miguu, kaa vizuri, anasema sawa sawa, hapo nimeweka vizuri. Anashangaa mbona huyu anakubali kama ni kitu anaenjoy. Sio kwamba alikuwa anaenjoy, ila alikuwa anataka kuokoe wewe. Piga, akamaliza, akanyanyua ule msalaba, unanyanyuliwa, maumivu yote, maana mwili wote umeegemea pale katika ile misumari. Ndipo yuko uchi wa mnyama. Naomba unisikilize hapa kidogo. Mama yake alikuwa pale chini ya mti akimwangalia mtoto wake. Nimekuambia Yesu alikuwa uchi wa mnyama, na Yesu alikuwa ni mwanadamu kama wewe pia, ni Mungu pia 100%. Akaona aibu ya kuangaliwa na mama yake akiwa uchi, na ndipo anamwambia mama, mwangalie Yohana mwanao huyo. Kwa lugha nyingine rahisi, mama usiniangalie, hata mimi nasikia aibu. Ndipo akageuka, na ndipo mbingu ikakataa kumuona Bwana mabwana akiwa uchi. Jua likagoma kutoa mwanga ili kumfunika mfalme wa wafalme. Na saa ilipofika, Biblia inasema akalia, Elohim, Elohim, lama sabaktani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Ile ndio ilikuwa saa anapata adhabu ya dhambi zote, na Mungu akamkataa, akamwambia sitaki kuwa na wewe tena, kufa kabisa, pokea matokeo ya dhambi. Anamwambia lakini tulikubaliana utakuwa na mimi mpaka mwisho. Hiyo ndiyo adhabu ya wenye dhambi, ibebe wewe. Ndipo anasema basi nimekubali kubeba kwa ajili yao, lakini nakufa sasa, mikononi mwako naiweka roho yangu. Yesu akatoa aina ya uhai inaitwa Zoe, akatupatia sisi. Kwetu ukatoka uhai unaitwa bios, ndio maana alikufa. Zoe ni uhai wa milele, bios ni temporary. Ndio maana alipokata roho tu makaburi yalifunguka, Wafu wakatoka. Maana tangu saa ile jamii ya kibinadamu inamiliki zoe uzima wa milele. Haleluya! Wakamfunga sanda, wakamweka kaburini siku ya Ijumaa jioni. Ilivyofika Jumapili alfajiri, akashuka malaika mwenye nguvu. Hata mashetani yaliyokuwa kwenye kaburi yalishindwa kuvumilia, maana mwanga ulikuwa ni mkali. Wakachomoka pepo wote, wakaenda kwa shetani. Shetani anawauliza, mbona mnakimbia? Anasema, huo mwanga ulioshuka sio wa kawaida, kama unaweza nenda mwenyewe. Na yeye alipofika akasimamia mbali, akaangalia. Ndipo yule malaika mkuu mwenye nguvu akaingia kwenye kaburi, anamwambia Emmanuel, Baba anakuita, nyanyuka. Ndume ikanyanyuka, ndume ikanyanyuka, iko safi, ikakunja sana, ikaweka. Ndipo mama mmoja anakuja, anakimbilia, anasema, mwana, bwana, bwana wangu, bwana wangu, anakaribia kumkumbatia, anasema usiniguse, niache niende kwa baba nikaripoti kwanza, nijue kama sadaka yangu imekubalika. Sadaka ya Kristo Yesu ilikubalika. Naomba msimame. Naomba mtembee mje hapa mbele wote. Nina ombi rasmi kwa ajili yako. Naomba mtembee wote. Kote huko mliko, mje hapa mbele. Sogea tu, sogea. Naomba mfanye haraka kidogo. Fanya haraka tu kwa wale mnaoweza. Ni maombi rasmi sasa hivi. Naomba msoge. Huyu Yesu aliyefanya yote haya ni kwa ajili yako. Damu imebubujika ni ya Emmanuel. Wakioga wenye taka, usafi wa kweli, usafi wa kweli, usafi wa kweli, wakioga usafi wa kweli. Imba kwa nguvu, ilimpa kushukuru. Kushukuru mwivi mauti, nami nisiye udhuru. Udhuru yani safi, yani safi ndani, yani safi ndani, yani safi ndani, nami nisiye udhuru, yani safi. Naomba unisikilize kidogo rafiki yangu uliyekuja hapa. Nina habari njema kwako. Unapoingia kwa Adamu wa pili, unarithi haki. Haleluya. Unarithi ahadi zote za Agano Jipya. Unaweza ukaniuliza ukasema, mchungaji, kama tunaokolewa namna hii, matendo mema yana kazi gani? Jana kama hukuwepo ni kujibu. Tunatenda matendo mema sio ili twende mbinguni, ni kwa sababu tumebadilishwa status. Sisi ni watoto wa kifalme. Katika ufalme wetu tunatunza Sabato, na Sabato ni ishara ya wokovu wetu. Yote mema unayoona nayatenda sio ili niende mbinguni, ni kwa sababu nimeokolewa tayari. Status imebadilika.
Hata wewe huwezi kwenda kazini na nguo za michezo. Ha? Kuna nguo za kazini. Watoto wa ufalme wana tabia za kifalme. Tunatoa zaka na sadaka kwa sababu ndiyo tabia ya kifalme. Tumebadilishwa. Huenda ulikata tamaa kabisa. Nina wito maalum, wanajua watu ni wengi, lakini wito huu utakuwa kunyoosha mkono tu. Endapo unasema nilikuwa kwenye hili kanisa, nimezaliwa au nimeongoka, nilibatizwa, lakini sikuwahi kukubali neema kwa uwazi namna hii na urithi kwa uwazi namna hii, ila leo nahitaji Kristo aniingize katika urithi wake, nipokee urithi wa neema na sio urithi wa nguvu zangu. Nyosha mkono wako, nyosha mkono wako mahali ulipo, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako. Mungu akubariki sana. Shusha mkono wako. Inawezekana hukubatizwa, unahitaji ubatizo. Tulifanya jana, lakini tunatamani kukuona unayesema ubatizo ukitokea niko tayari kubatizwa na mhitaji huyu Yesu. Nyosha mkono wako mahali ulipo. Nyosha mkono wako. Asante sana, asante sana, asante sana. Nyosha tu mkono, asante sana. Mungu akubariki. Nyosha mkono wako popote ulipo. Unasema mchungaji, ubatizo hata ungekuwepo leo ningebatizwa. Nyosha mkono wako. Nyosha mkono wako. Asante sana. Mungu akubariki sana. Shusha mkono. Tunapokwenda kuomba sasa, kwa sababu ya muda wetu, tunapokwenda kuomba sasa kwa sababu ya muda wetu umekwenda, tutafanya ombi fupi. Ninakuomba sana hapo ulipo. Nakuomba sana hapo ulipo, ukiwa na maumivu yoyote, ugonjwa wowote, ni saa ya kumwambia Yesu. Jioni, siku ya jioni, amini, jioni ya leo tutakuwa na maombi maalum. Tutakuwa na box kubwa sana la maombi litaletwa hapa. Tutaandika maombi yetu, ndugu zetu, jamaa na marafiki, na mwisho tutachoma lile box. Lakini kwa sasa hivi ni ombi maalum kwa ajili ya wagonjwa na waliojitoa. Jioni tutakuwa na wachungaji wote tukifanya maombi rasmi kwa ajili yenu jioni. Usikose haya maombi ya pekee ya jioni. Fumba macho yako. Kama una maumivu popote pale, ni saa ya kumwambia Yesu. Uko umefumba macho yako. Ikiwa ni sehemu ambayo unaweza kushika, unaweza ukashikilia, mwambie Yesu niponye. Ndani ya moyo wako, ongea ndani ya moyo. Tuombe. Baba yetu Mungu mtakatifu, yote haya yalimpata mwanao Yesu Kristo ili sisi turithi haki, ili sisi turithi uzima wa milele. Sisi ni watoto wa kifalme na tunapata uzima wa milele sio kwa ujanja wetu, sio kwa matendo yetu, ila tunarithishwa na ni kwa neema pia. Ikiwa kuna mtu alitegemea matendo yake, leo ameyatupa chini na anakamata haki ya Kristo Yesu. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Asante kwa ajili ya kafara ya Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya Yesu Kristo. Maana kupitia yeye tumepata uzima wa milele. Huenda kuna mtu alikata tamaa ya kuokolewa, ila leo tumaini limefufuka upya. Kuna mtu huenda dhambi zilikuwa zimemshinda, ila leo tumaini limefufuka upya. Ushindi wa dhambi unapatikana kwa Yesu Kristo. Yeye akiingia ndani anabadilisha. Lakini Baba, kuna wagonjwa wako hapa. Tukiwa tumefumba macho yetu namna hii, nguvu yako ya uponyaji ikawaguse sasa. Maumivu yakatoweke, uvimbe ukatoweke, kila kitu kibaya kikaondoke, wawe huru. Wako watu huenda wamefungwa na nguvu za giza mahali walipo, nguvu za pepo wabaya zote zikaondoke kwa jina la Yesu. Ikiwa kuna watu wako hapa wana ugomvi na ndugu zao, amani ikapatikane. Ponya ndoa zao, ponya watoto wao, wakafunguliwe na familia zao.
Asante maana umesikia, asante maana umetenda. Neema yako yatosha. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.